Toujours l'amour ebalaka nefengo babizu bakalemo kato je t'aime tout le temps. Maweleka wapi bebi nanga za présent. Suzi leka wapi sheli nanga zale. Tongo nyonso lobelaka nga je t'aime. Baluba batikago, baluba batikago nga kolobete. Baluba batikago, baluba batikago nga kolobete. Basi nyama za kidogo, nyama za kipenzi usilie, nyama za kidogo, nyama za kipenzi usilio.
Diamond sauti hii kaitolea wapi?
Diamond Platnumz katupigia Kifaransa.
Huyu Simba huyu sauti hii kaitolea wapi? Simba huyu Diamond wa mwaka 2009 tunamjua sisi. Hii mbona sauti mpya? Huyu tunamsikia Diamond mpya kaka. Huyu Diamond mpya tunamsikia.
Anakuambia mwachieni aswaki.
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Kuna muda lazima watu wakubali ukweli.
Ndio. Kweli upi sasa huo ambao unasema wewe?
Kuna muda lazima watu waukubali ukweli. Huwezi ukafosi kuwaaminisha watu kwamba kitu hiki unakiweza ikiwa haukijui. Lazima utaaibika. Kaka, unanielewa?
Ndio.
Huwezi ukalazimisha kuonekana watu wewe wakuone hiki unakijua. Bwana, sikiza nikwambie bwana. Mwenyezi Mungu kila mwanadamu kamjalia kipawa chake. Mimi pengine nina kipawa cha kuzungumza, cha kuongea, lakini kuna mwingine hana kipawa cha kuzungumza, ana kipawa cha kuandika. Kuna mwingine anaweza kuimba live. Sijui anaelewa, lakini akiingia studio kurekodi utaiona ngoma mbaya. Kaka, sijui unanielewa? Mwingine anajua kucheza sana na ni msanii, lakini kuna mwingine kucheza hajui. Sasa shida ya sisi watu weusi, ngozi nyeusi, huwa hatupendi kukubali ukweli, huwa hatupendi kukubali udhaifu wetu. Diamond kajana hii watu wanamposti sana. Kaka, sikiliza nikwambie kitu. Usije ukawaona watu muda mwingine wanakuposti sana ukadhani wanakusifia. Wengine wanakunafikia.
Kwa hiyo unataka kusemaje sasa?
Sikiliza, mimi nakwambia sio watu wote ambao wamemposti Diamond jana ukajua ya kwamba wamemsifia au wamependezwa na namna ambavyo ameimba. Kwa asilimia kubwa nina uhakika walikuwa wanamnafikia kwamba huyu mtu hii sio sauti yake. Tunakwenda kwenye show zake ambazo kaka, mimi nishaenda kwenye show ngapi za Diamond anaimba live babu? Sauti sio ile. Sikiza nikwambie bwana, mimi muziki naujua brother. Umesikia? Sio kwamba nazungumza tu. Kuna sauti nikiisikiliza najua hii sauti imechezewa. Kuna sauti nikiisikiliza najua hii sauti yenyewe original. Umesikia? Kwa hiyo sauti ya jana ambavyo nilikuwa nikiisikiliza ya Diamond Platnumz, ile sio sauti yake halisia. Ile sio sauti ya Simba ambaye tunaisikia kila siku.
Ndio.
Mimi kaka niliwahi kukaa studio nikawa naimba imba, kuna kitu kinaitwa auto tune. Umeona? Naweza nikaongea sauti nikaimba kama hivi, nenda kamwambie, ikienda kule ikachezewa ikatoka nenda kama, yani kama inabanwa, inatolewa kama ya mawimbi mawimbi. Umeona? Lakini sasa hivi kuna kitu ambacho wazungu wamekileta kinaitwa AI. Sio unaelewa?
Ndio.
Sauti ya Diamond Platnumz ya kile kipande ambacho amekiimba jana, unaona kabisa autotune na AI, sauti za AI unazisikia kabisa mle ndani. Sio Diamond halisia, sio sauti yake halisia. Jamani, watu lazima muelewe. Kaka, mimi nakwambia
Diamond jana katuchezesha AI.
mule ndani kuna sauti za AI. Yaani sikiza nikwambie, ile sauti ambayo imeimba ilikuwa ni Diamond mwenyewe ndo ameimba. Sikiza, unasikia?
Ndio.
Ni Diamond mwenyewe ameimba, lakini baada ya yeye mwenyewe kuimba, ile sauti ikapitia kwenye vyombo, ikachezeshwa, pigwa autotune za kutosha, pigwa sauti za AI, ili mradi tu watu waamini kwamba Platnumz Simba anajua kuimba live.
Ikaenda kuchezeshwa. Imeeditiwa.
Kaka, Utadanganya watu ambao hawajawahi kwenda kwenye show za Diamond za live. Utadanganya watu ambao hawamjui Diamond Platnumz, lakini kwa sisi ambao tushamuona Diamond jukwani mara kibao, kaka, mimi jana nilikuwa nacheka tu. Mimi nilivyokuwa naona kipande.
Kila mtu anakuambia sije kuiona itoka nzaliwe.
Yani nimefurahi sana kwa namna watu walivyokuwa na post, na nikaja kugundua ya kwamba hawa wote wanamposti kinafiki, wanamnafikia, wanamjua kwamba mwamba kwenye kuimba live hamna. Na mara nyingi Diamond huwa anazungumza kwamba mimi jamani, kwenye kuimba live hapana. Ndio maana karudia pale pale, Mwenyezi Mungu kila mwanadamu kamjalia kipawa chake.
Ndio.
Diamond kipawa cha live hana, yule kipawa chake kuingia studio, arekodi, shughuli imeisha. Ukiimba live utaonekana kabisa hapa mwamba hamna kitu. Na hii yote imekuja kwa sababu ya show ambayo Alikiba aliifanya juzi kule kwenye kwa mamisi kule.
Okay. Anamtafuta Miss World Tanzania.
Ile show ya Alikiba imemchanganya mno Diamond Platnumz.
Kwamba amemuonea wivu. Au unataka kusemaje?
Kwa sababu Alikiba aliimba kwenye ule usiku wa sio wa kumtafuta Miss World, si Miss World ile. Aliimba kule. Kesho yake alipostiwa mno Alikiba mitandaoni kwamba huyu ndo mwanamuziki sasa, huyu ndo mwimbaji wa live sasa. Umeona shughuli iliyokuja eh? Jioni yake asubuhi watu wanamposti Alikiba, jioni yake Diamond anakuja na sauti za AI. Yaani kwa namna gani imemvuruga, ili mradi aonyeshe tu kwamba na mimi pia najua kuimba live. Alikiba ni msanii mwingine kaka, huwezi kushindana na Alikiba.
Kumbe
Hivi leo hii umweke Diamond na Alikiba alafu kwenye show za live unaambia kabisa kwamba eti Diamond anajua kuimba kuliko Alikiba.
kwa hiyo unataka kusema kwamba Diamond kimziki bado kuliko Alikiba.
Sikiliza, nielewe ninachokwambia.
Unataka kusema.
Diamond ni msanii mkubwa. Umesikia? Kuna kitu nimekizungumza kwamba Mwenyezi Mungu kila mtu kampa kipawa chake. Umeona?
Ndio.
Sio kwamba wewe hujui kuimba live ya ukakutoa kwenye usanii ukubwa. Wapo wasanii ambao hawajui kuimba Afrika na wana mafanikio makubwa. Wana pesa. Umeelewa? Wana mafanikio makubwa na wana pesa. Wasanii wakubwa wapo.
Ndio.
Kuna msanii kama nani huyu? Huyu wani hapa anaitwa, ana sauti moja kavukavu hivi. Kiss Daniel wa Nigeria. Ana sauti kavukavu. Yule akisimama jukwani hivi, sauti yake inaweza kukuboa. Lakini subiri aingie studio. Aingie studio, hit atakayotolea. Na mara nyingi wasanii ambao hawajui kuimba live ndio wasanii ambao wanajua kutengeneza hit na nyimbo ambazo zina trend duniani. Wasanii ambao hawajui kuimba live ndio wakina Diamond wanakuwa wakubwa. Umeelewa?
Ndio.
Wasanii wale ambao wanajua kuimba live mara nyingi huwa studio wanakwama.
Unaona hawaelewi.
Si umeelewa? Mara nyingi huwa studio wanafanyaje?
Wanakuwa.
Wanakwama. Alikiba Mwenyezi Mungu kamjalia tu, ana kismati cha studio na cha kuimba live. Umeona? Wapo wasanii wengi wakubwa duniani ambao akiimba live hivi huwezi kufurahia. Huwezi kufurahia hata kidogo. Lakini akienda kurekodi studio, ngoma itakayokuja hapo hapa Tanzania wapo hii ambao akiimba live huwezi kukaa.
Ndio maana akapostia
Kwa hiyo wewe ukiniambia wasanii bongo wanaoweza kuimba live wakina nani? Hawa mastaa chambali hao nani? Hawa mastaa.
Master. Simbosi.
Mbosso yupo sawa. Mbosso anajua.
Kataeni.
Mbosso anajua. Mimi sina upinzani kwa Mbosso. Kaka Mbosso achana naye kaka Mbosso, Barnaba achana na hawa watu. Unaona? Lakini wapo wakubwa pia hapo umo umo ambao akiimba live huwezi kukaa. Ila subiri akarekodi chuma. Uone mziki wake.
Makonde vipi yani?
Harmonize anajaribu jaribu japokuwa sio sana. Lakini Harmonize ni kama Diamond pia.
Ujanja ujanja.
Watu ana mashabiki wengi wanamsifia sana, lakini Harmonize ni kama Diamond. Huwezi kufurahia sana sana show yake ya live.
Ndio.
Lakini akiingia studio anakutolea hit.
Dunia inasimama.
Kwa mfano Nigeria kuna mtu anaitwa Burna Boy. Unaona Burna Boy? Yule ni mjanja mjanja. Sio unanielewa? Ana sauti nzuri nene hivi la bass, umeona? Ile sauti muda mwingine inaweza likakuboa, lakini ngoja liingie kwenye vyombo.
Likitoka hapo uone mwamba. Kuna mwamba kwa anaitwa Don Jazzy pale Nigeria. Sasa hivi ni tajiri, bosi mkubwa wa Mavin Record ambayo inawashika wakina Rema yupo pale. Umeona? Ayra Starr yupo ndani mule. Mastaa wengi wa Nigeria wapo kwenye record label yake. Yule mwamba akiimbaga live huwezi kuenjoy. Subiri aingie studio. Ndio Diamond. Mungu yani akubali tu alichopewa na Mungu kwamba wewe live hauwezi, usilazimishe, usifosi, utazalilika, unazalilika. Ile ya jana iliyotokea ni mzaliliko. Huwezi kushindana na Alikiba kwa kuimba live.
Kwa hiyo umemind.
Ah, mimi sijamind, lakini mimi nawafungua, namfungua hata kama ni yeye mwenyewe kama ananisikiliza. Kwamba jana kachekesha dunia.
Kachekesha.
Watu wamecheka kaka. Hata mastaa wakubwa, sikiza, umesikia? Mastaa ambao wamekaa huko wakubwa, walikuwa labda wanamuona Diamond hivi, jana pia wamecheka, japokuwa hawajamwambia. Hata hao walikuwa wanamposti posti hao. Jana walikuwa wanacheka. Tunamjua Diamond, tunamjua. Mimi leo hii sijui kuimba, niingie studio niimbe sauti kama Alikiba, watu wataona kabisa huyu AI. AI. Kwa hiyo Diamond ile ni AI, auto tune nyingi zimepigwa pale. Nimemsikia Mwijaku alikuwa anazungumzia. Mwijaku yuko sahihi kabisa.